Ni kweli kabisa, wakati mwingine huwa kuna heri ndani ya tumbo la shari. Unaweza kuanza maisha kwa kudhalilishwa, kisha ukamaliza maisha kwa kuaibishwa pia. Ila kwa wananchi ni kama hadithi iliyohitaji maelewesho mengi zaidi ya msimuliaji kuliko umuhimu wa kinachofundishwa. Kurasa mbaya kitabuni bado inaweza kuwa sio sababu ya hadithi kutokuwa na mwisho mzuri. Njia isiyo sahihi pia inaweza kukufikisha mahali sahihi usipotarajia. Pengine nyuma ya mgongo kuna aliyeamua kulia kwa kukosa ziwa aliloamini ni haki yake. Jangwani pakaishi na ukame, vinywa vya wananchi wake vikaashiria kushindwa ukimya uliowafanya wasiwe mabubu. Hakuna saini ya kushindwa kwa sababu ya kwenda nje ya kanuni zinazofuatwa na wengine. Ni kama usingizi uliokuja na ndoto nzuri zilizofuatana bila mpangilio wa kueleweka ili kumsumbua tu mlalaji. Dampo la kila mfano usiostahili wa malezi kwenye kinywa cha mzazi asiyelizoea neno la mkanye mwanao, huku watani wakiandika historia kila uchwao. Natamani siku zirudi nyuma ili nishuhudie ule msamaha wa mwanaume tajiri wa Kiarabu kando ya viunga vya chemchemi ya jangwani. Leo natamani nimuone, nimwambie asirudie tena. Nakutana na msiba wenye maana ya hawamkumbuki tena. Inaumiza. Nani amesahau yale mabakuli na sahani zilizobeba shukrani za uongo kwa kila asiyechangia? Hii ndiyo tafsiri nyingine ya neno kesho iliyokosekana kwenye kamusi za mioyo yao. Mungu akaficha ukweli kwenye mboni zilizoisubiri kesho wasioijua. Taarifa ya kuingia makundi baada ya miaka 25 imekuja kama msumari wa mwisho kwenye jeneza lenye amani ndogo ya kijani na njano iliyobaki. Bado nalikumbuka lile bao safi la Mzize, kijana mdogo kiumri aliyetumia heshima ya mguu wa Lomalisa kuwathibitishia wananchi kuwa sasa ni rasmi tupo makundi. Mpaka sasa hadithi hii bado inasimama kama kisa cha furaha kilichokosekana kwenye laptop ya director yeyote wa filamu duniani. Ni vile hakuna kanuni ya kuiona kesho, hata Yanga ikifa leo. Mapenzi ya wanajangwani hayatabakisha kurasa wasioiishi. Hongera wananchi, nendeni mkaishi kesho yenu mkiwa juu ya kilele cha uvumilivu wenu. Wanasema upendo hauna hasara, japo faida yake huchelewa. Na ukipata nafasi ya kuhitaji chochote kutoka Yanga, kama una ziada nunua kwa bei mara mbili, kisha iweke hiyo moyoni mwako, watakulipa. Naitwa Esther Chilato na hii ni Ndani ya 18.